Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema sana. Kwa majina yangu naitwa mtumishi Yohana Mwanisenga na mtumikia Mungu hapa Dar es Salaam, Tanzania, na nichukue nafasi hii kuwataarifu kwamba maombi ya kufunga na kuomba kwa muda wa siku 7 yameanza leo kama ambavyo tumepewa agizo na Bwana tuweze kuingia katika mfungo wa maombi ya siku 7, maombi ya ukombozi. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 26. Maombi haya yameanza rasmi leo. Kwa nichukue nafasi kuwakaribisha wanangu wote ambao mko mataifa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Nawakaribisha sana watoto wa Mungu wote ambao mko katika huduma ya International Prayer Ministry na wale ambao pia mko nje ya huduma. Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Na ningependa kuwakaribisha siku ya leo kuweza kuungana nasi katika ibada kubwa ya mkesha ambayo itafanyika kuanzia saa 4 usiku. Usiku wa leo, siku ya Jumatatu ya leo ni siku ya kwanza ya maombi ya mfungo, na tutakuwa na operesheni kubwa ya maombi na maombezi. Kwa nikukaribishe sana usiku wa leo. Usiache kuungana nasi katika ibada hii kuanzia saa 4 usiku. Tutakuwa live YouTube. Hakikisha una search jina Yohana Mwanisenga YouTube na unakuja live YouTube, unaungana nasi katika ibada. Itakuwa ni ibada kubwa. Baada ya mfungo na maombi mchana wa leo, baada ya mfungo na maombi ya masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku tutakuwa live YouTube. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwa ajili ya kuungana nasi katika ibada hiyo. Tutakuwa tunaomba kwa ajili ya kuondoa vifungo vitokanavyo na laana zinazofuatilia vizazi kupitia damu. Tunaposema kupitia damu, tunamaanisha kama mimi watoto wangu ni damu yangu. Ina maana kama kuna mambo ambayo mimi sikufanya sawa, ile damu ambayo ni watoto wangu watapata shida, kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine sikuviweka sawa katika maisha yao. Kwa ni vizuri sana tukaja kuomba na tukomboe vizazi vyetu. Ziko roho ambazo zinafuatilia vizazi na vizazi, kizazi kwa kizazi, yaani kwamba zile roho kazi yake ni kuhakikisha mateso uliyoyapitia basi yanaenda kwa watoto wako. Lazima ukatae hizo roho, lazima uhakikishe unasimama kama shujaa katika familia yako, unasimama kama Gideon katika familia yako, kubomoa ile madhabahu ambayo ilikuwa inatesa watu wa wakati ule. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ungana nasi katika ibada kubwa ya usiku wa leo, katika mkesha wa leo. Tutakuwa live YouTube kuanzia saa 4 kamili. Tutaachilia upako usio wa kawaida, tutaachilia neema isiyo ya kawaida, tutaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, tutakemea kila laana inayokufuatilia na kila roho ya kushindwa iliyo katika maisha yako itakuondokea. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutendee mema. Shalom, shalom. Amen.